Wakitoa maoni yao mara baada ya kupatiwa elimu na maafisa wa TRA ambao wanaendesha kampeni ya elimu kwa mlipa kodi nyumba kwa nyumba, wafanyabiashara hao wameishukuru Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa kuwapatia elimu hiyo ambayo wamesema itawawezesha kulipa kodi halali kwa maslahi ya mapana ya taifa. Aidha, amebainisha changamoto wanazokutana nazo katika ulipaji wa kodi kuwa ni pamoja na kutopatikana kwa mashine za kielektroniki.
Felista Emmanuel ni mfanyabiashara wa hapa Isaka, mfanyabiashara wa duka la vipodozi. Nashukuru sana kutembelewa na maafisa wa TRA, kwa maana kuna mambo mengine nilikuwa siyafahamu, wameweza kutuelimisha. Kwa kweli nimefurahia huduma yao. Na tunaomba kwa mara nyingine tena waweze kututembelea mara kwa mara ili kusudi tujue tunatakiwa tufanye nini.
Mimi nashukuru kwa ujio wenu kwa maana ya kutoa elimu kwa mlipa kodi. Kuna watu wengine hawajui elimu hii ya mlipa kodi, lakini mnapotutembelea mara kwa mara, ina maana kuna mwingine kwa kutokuelewa anaweza akajikuta anaingia kwenye makosa. Lakini kwa kupitia hizi elimu zikiendelea mara kwa mara, itamfanya mfanyabiashara afunguke na awe mlipa kodi mzuri na hatimaye kuongeza wigo wa walipa kodi zaidi. Lakini jingine la nne ambalo ningependa kuiomba mamlaka ijenge urafiki wa karibu sana na hawa wafanyabiashara. Tusijenge uadui, kwa sababu mfanyabiashara na mlipa kodi.
Lakini je, wana wito gani kwa TRA?
Kwa majina naitwa Zuberi Amili, ni mfanyabiashara wa mchele hapa Isaka. Nashukuru kutembelewa na maafisa wa TRA kusikiliza kero zetu mbalimbali. Mimi kero yangu kubwa ni kwamba ni hizi mashine za risiti. Nilipia mashine tangia mwaka jana, lakini hadi sasa hivi sijapata mashine, na risiti ndo hii hapa. Asanteni.
Lakini kilio kikubwa ambacho ninataka nijikite sana kuhusu habari ya hizi mashine. Mashine ya EFD ni nzuri kwa matumizi na inarahisisha kwa maana ya kukusanya na kuelewa taarifa za mfanyabiashara. Lakini ambacho ningeomba hasa kwa mamlaka husika, wapo wafanyabiashara wenye mitaji midogo na uwezo wa kuinunua hiyo mashine ni mgumu, kwa sababu mashine ni ya gari. Ukiangalia mtaji wake mtu ni mdogo. Sasa ningeomba wapewe ruhusa ya kutumia vitabu na makadirio yao yapitie kwenye hivyo vitabu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Isaka Station Mapambano Ndio ameiomba serikali iangalie upya namna ya kuanzisha idara ya kodi katika kituo cha forodha cha Isaka ili kuondoa adha wafanyabiashara ya kusafiri hadi Kahama mjini kutafuta huduma.
Isaka ina kituo cha forodha cha TRA. Kwa hiyo kupitia hiyo forodha, kwa nini TRA msiongeze? Tuombe muongeze idara nyingine ambazo zinaweza kufanya kazi, mfano idara ya kodi za biashara, majengo na huduma zingine ambazo zinapatikana kwenye maeneo yale, ili wananchi wa kupunguza usumbufu wa kutoka Isaka kwenda Kahama au Shinyanga kupata huduma za TRA. Matokeo yake tunaomba sababu huduma ile iboreshwe iwepo Isaka badala ya mwananchi kupata umbali, kwa sababu unakuwa ni usumbufu. Ndio maana unakuta namba kubwa ya wengine wanashindwa kwenda kwa sababu ya nauli ya kwenda na kurudi, lakini pia msongamano wakati mwingine unakuta ni mkubwa kwa sababu Kahama inahudumia almost wilaya tatu.
Akijibu baadhi ya hoja zilizotolewa na wafanyabiashara hao, Zake Wilbard Luiza, afisa elimu na huduma za mlipa kodi mwandamizi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Tabora, anasema.
Tumepokea mapendekezo mengine na maoni mbalimbali, mojawapo ikiwa ni hili la wamependekeza kwamba kwa vile tayari hapa Isaka ziko ofisi za forodha, hawaoni sababu ya kutokuwepo dawati la kushughulikia kodi za ndani. Kwa hiyo wamependekeza kwamba kwa sababu tayari hapa kuna ofisi za forodha na kuna miundombinu tayari, basi wawekewe ofisi ya kushughulikia masuala ya kodi za ndani ili waweze kupata huduma hapa hapa, wapunguze zile gharama wanazoingia kusafiri kwenda mbali huko Kahama mjini kupata huduma hizo. Na sisi ni moja ya jukumu letu, tumechukua mapendekezo hayo, tutayafikisha kunako husika yaweze kufanyiwa kazi.
Peace Faustin, Mlimani TV.